Mtoro TV.
Kwa siku yeye kapata hela nyingi, dinari 5, lakini yeye dinari 3, dinari 2, 1, 4. Siku ya kupata dinari nyingi ndio 5. Sasa siku moja akakutana na Nabiyullahi Musa, anakwenda pale anapotakiwa kwenda kuzungumza na Allah. Akamwambia Musa, sikiliza, mwambie Mwenyezi Mungu hivi, aangalie kwenye hazina yangu mimi ya riziki, faili langu linaniambia nitatumia dinari ngapi mwisho wa uhai wangu, anipe zote kwa wakati mmoja. Oh, mpango leo dinari 2, kesho 3, kesho kutwa 1.5, kesho 1, kesho hakuna kabisa. I don't like. Ni spendi. Nataka anipe chote, nijifeel free more than free. Akamwambia hamna shida, wala usijali bwana. Nabii Musa kenda akafikisha salamu, akamwambia sasa, akamwambia yule bwana hivi, afunue mchagoni kwake, atakuta kuna dinari 7. Kuna dinari ngapi? Vipi, mbona mmechoka? Njaa inauma. Kuna dinari ngapi? 7 dinari. 7 ina nguvu. Mtume kabla ya kutokwa na roho anamuuliza Aisha, ma bakia fi baiti rasulillah, kimebaki nini katika nyumba ya mtume wa Mungu? Aisha anamwambia wallahi qad baqiya 7 dananir, zimebaki dinari 7 tu. Akamwambia ya Aisha, ewe Aisha, kaifa Muhammad yalqa rabbahu wa fi baitihi 7 dinari, Muhammad atakutana vipi na Mola wake na ndani ya nyumba yake kuna dinari 7? Zitoe. Aliyesamehewa dhambi yeye anatoa sadaka. Mimi na wewe hata hatujui tumesamehewa kwa kiasi gani, daraja letu la moto lipoje. Ukiambiwa sadaka unaweka shingo pembeni. Mungu alainishe nyoyo za wanadamu.
Amin.
Anaambiwa mchagoni kwake kuna dinari 7. Dinari 7 zile ndiyo nilizomkadiria atumie maishani mwake, zikisha tu asubiri kifo. Alipoamka kweli kapewa zile taarifa, alipolala, alipoamka kafunua chini ya mto wake kakuta dinari 7. Dinari 7 zile, Allahu akbar, angalia Mungu alivyokuwa na mitihani. Dinari 3 kaacha nyumbani kwake, akabakiwa na dinari 4. Akaenda akakutana na maskini akampa dinari 2. Akaenda tena akamkota tena maskini akampa dinari 2. Wakati huo yeye ana kipande cha mkate tu. Akaenda akajificha msikitini, yeye na ibada, ibada na yeye, akimsubiri malaika mtoa roho aje amtoe roho, maana tena fungu lake la riziki duniani hana, kesha maliza. Sijui mnanielewa vizuri? Basi wakati huo kulikuwa na tajiri mmoja, yeye alikuwa na kiu kubwa ya mtoto wa kiume. Akasema, Mungu akinipa mtoto wa kiume mimi nitatembea misikiti yote nchini, nitakayemkuta anamwabudu Mungu usiku mimi nitampa dinari 400. Allah akaja akambariki mtoto wa kiume. Akaanza tajiri kutafuta nani yupo msikitini usiku anamwabudu Mungu. Katembea sana, akafika huko ndani ndani, huko ndani kabisa machokolani huko, ndo akakuta kuna msikiti dhalili dhalili, anasikia humo ndani la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akagonga mlango nganga nganga nganga. Mfanyaji ibada akaona ehe, kishawaka. Sasa ndo yule Israeli anakuja. Kanyuti kwanza, hata kufanya tasbihi kanyuti kwanza. Tajiri, mbona iendelee zile dua? Akinyamaza inapigwa tena la ilaha illallah. Akigonga mlango, matokeo yake akatoa salamu, assalamu alaikum ya taqiyullah, assalamu alaika ya taqiyullah, amani iwe kwake wewe mcha Mungu. Jamaa akaona ehe, manake hapa nikishakuitikia salamu si nitatakiwa nifungue? Nikifungua mlango manake si ndio roho inatoka. Sasa unaogopa nini na wewe ulikaa msikitini kwa ajili ya Israeli bwana?
Bwana nifungulie. Yule anajibu, mimi sifungui na hapa haingii mtu. Wewe unafanya mchezo na kifo nini? Kifo habari nyingine. Likitokea jambo hapa la kuhatarisha uhai wetu hapa, mimi hivi hivi nilivyo nitakimbia na usiniulize nakimbilia wapi. Unafanya mchezo nini bwana? Fanya mchezo. Fungua, ambia sifungui na hapa haingii mtu. Sasa ikawa fungua jumlisha sifungui. Tajiri analazimisha mlango ufunguliwe, mcha Mungu anabana mlango usifunguliwe. Tajiri akamzidi nguvu mcha Mungu, akafungua mlango. Basi yule mcha Mungu moja kwa moja chini kazima. Anajua sasa ndo tayari naondoka, kazimia. Tajiri akampepea yule mcha Mungu. Alipopata fahamu akamwambia, haya bwana, chukua hiyo roho bwana, mimi sina la kufanya. Tajiri anashangaa, nichukue roho tena? Kwani imekuwaje? Ndo anaanza kumpa mkasa wote ule, bwana, kwa mimi riziki zangu kwa Mungu nishamaliza, basi na wewe tena ndo kama ndo umekuja, chukua tena hiyo roho. Kinyonge. Anambia, sikiliza bwana, mimi wala sio mtu wa roho. Mimi ni tajiri katika matajiri waliopo nchini. Niliweka ahadi kwa Mungu, akinipa mtoto wa kiume nitatoa dinari 400 kwa nitakayemkuta msikitini usiku anafanya ibada. Nimetembea sana ndo nimekuja hapa, ndo nimekukuta wewe. Sasa dinari 400 za kwako, kazi 100 tena. Alipozinduka tajiri hayupo, yule kaacha fuko la pesa msikitini, akaenda kwa Nabii Musa, bwana, ilikuwa hivyo hivyo, sasa je, zile pesa za kwangu sio za kwangu? Nabii Musa akamuuliza Allah, Allah akamwambia, mwambie hizo dinari 400 za kwake, na nampa dinari 400 kwa sababu yeye alitoa dinari 4 na tatu zile akaacha nyumbani kwake. Umeona sadaka ilivyo?
Hii ni Mtoro TV.